Utachomwa, Ninawi utachomwa moto, Ninawi utaangamia. Usipoungama kwa Mungu, Ninawi utateketezwa, Ninawi utachomwa moto, Ninawi utaangamia. Usipoungama kwa Mungu, Ninawi utateketezwa. Natangaza Mungu kwanza, waimbaji Mungu kwanza, viongozi Mungu kwanza, wakulima Mungu kwanza, wafanya kazi wote tujue ya kwamba Mungu wa kwanza ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani kwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani kwa Bwana. Ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani kwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani kwa Bwana. Watu wa Ninawi walitubu makosa yao, waliungama kwa kuomba na kufunga siku tatu. Mungu aliwasamehe wakazi wote wa Ninawi, kweli utume wake Yona ulikuwa wa ujasiri. Mungu aliwasamehe wakazi wote wa Ninawi, kweli utume wake Yona ulikuwa wa ujasiri. Twatangaza Mungu kwanza, waimbaji Mungu kwanza, viongozi Mungu kwanza, wakulima Mungu kwanza, wafanya kazi wote tujue ya kwamba Mungu wa kwanza ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani mwa Bwana. Ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani mwa Bwana. Bwana anasema mavuno sasa yameiva, shambani mwake yako tayari, tukavune, tukavune. Bidii inatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Wazembe hawana nafasi, twendeni shambani mwa Bwana. Bidii inatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Wazembe hawana nafasi, twendeni shambani mwa Bwana. Twatangaza Mungu kwanza, waimbaji Mungu kwanza, viongozi Mungu kwanza, wakulima Mungu kwanza, wafanya kazi wote tujue ya kwamba Mungu wa kwanza ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani mwa Bwana. Ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani mwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani mwa Bwana.
Mkutano, Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tusikilize fungu kuu linatoka Mhubiri 12 fungu la kwanza, nalo linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka atakayosema, mimi sina furaha katika haya. Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uishiye mara pasiri juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ulinzi wako na wema wako. Umetulinda kuanzia tumeanza makambi yetu mpaka masaa tunapoenda kuhitimisha makambi, jina lako litukuzwe. Ee Mungu, tunaomba utusaidie tunapoenda kumsikiliza mchungaji wetu anaenda kutuletea neno. Tunaomba ukatupe roho ya usikivu tukaweze kusikiliza na tukaweze kuyafanyia kazi. Kwani nimeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na programu zetu? Bwana asifiwe. Hamjakosea kuja EMINK, mahala ambapo vijana mtajinafasi, mtakuza karama. Na lengo la makambi ni mahala pa kujifunza, namba moja, neno la Mungu; namba mbili, kutengeneza viongozi. Hawa mabinti wanaotangaza miaka miwili unawakuta ni watangazaji wakubwa wa serikali. Lakini pia kwenye makambi tunatengeneza viongozi. Unaona huyu yuko kwenye nini, kwenye nini. Kwa hiyo tunakuza karama za vijana. Wangapi anakubaliana na mimi? Mpunga mkono. Unapoona watu wanaimba, wanaimba, niwaambia vijana, mkirudi majumbani tafuteni vikundi muimbe. Usikubali tu kuwa mtu wa hivi, nina shida nyingi mno. Shida hutazimaliza duniani. Waulize akina mama waliowatamia shida mpaka mioyo imeshapanuka. Ni kweli si kweli? Kila siku yeye anaeleza shida. Somo letu la leo, somo letu linasema mbingu iliyoandaliwa na watu walioandaliwa. Kwa maana nyingine, mbinguni hatuendi kama sokoni. Sokoni unaweza ukapita kule Minki, kisha ukapita Kilimahewa, kisha ukaenda Igulwa, ukatokea Ushirombo. Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Katika kitabu chetu cha Yohana 14 fungu la kwanza kuna maneno pale, nataka niyaweke vizuri alafu nirudi mahala. Yohana 14 fungu la kwanza. Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mwana Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Jamani, semeni amina. Hapo kwanza tumepata somo kwamba huyu Yesu ambaye amefundishwa na wachungaji wenzangu ameenda kutuandalia mahali, atakuja kutukaribisha ili yeye alipo na sisi tufanyaje jamani? Na sisi tuwepo. Kwanza hiyo sentensi yako kwa mbinguni kwa Yesu ngapi naikubali? Nyosha mkono juu. Kwa hiyo kumbe wote hawa tutakuwa chini ya ukaribisho mkubwa wa Yesu. Siku moja kuna dada fulani tukakaribishwa kwenye sherehe, nikamwambia dada, jiandae, tumekaribishwa kwenye sherehe za watu, utajiputiputi na kuoga namna gani? Nikaoga, nikachana nywele vizuri, piga mswaki wangu.
Makaribisho kwa sababu ya kujiandaa, wakawa wanakuja wageni waliovaa vizuri, wanakaribishwa. Huyu kwa sababu tumeenda pamoja nani na hakaribishwi, akakwazwa, akarudi nyumbani. Kumbuka kule nyumbani mama amejua kwamba tumekaribishwa kwenye harusi. Huku kwenye harusi yeye hajajiandaa, ameenda kama mganga wa kienyeji. Mama naye akamkuta ameenda kwa binamu yake, nyumba imefungwa. Akarudi kwenye harusi akakuta geti tena limefungwa. Tulipomaliza nilikuwa namuona kwa nje tu anazunguka, ndipo nikamuuliza, vipi? Unajua mimi mlinichanganya, kumbe ninyi wenzangu sikilizeni, mwe mnafuata maelekezo. Ukiona wanafunzi wamerudi nyumbani amesoma miaka 4, si kwamba ni wajinga, hawakufuata tu maelekezo ya mtihani. Nikiwa niko form 1, mtihani ukaja, what is agriculture? Nikaanza kujipinda. Kumbe mwalimu amesema ukiona jibu weka doti. Mimi najipinda, unachora box unaweka A. Nikatoka nikawa wa kwanza, nafikiri kwamba nimeukata. Maelekezo ya kwenda mbinguni, maelekezo ya uzima wa milele, sio porojo. Maelekezo ya kwenda mbinguni sio utapeli, sio siasa, sio falsafa. Maelekezo ya kwenda mbinguni yanahitaji umakini. Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Sifa za watu walioandaliwa, namba 1. Sifa za watu walioandaliwa, namba 1, lazima wawe watu watakatifu. Lazima wawe watu watakatifu, watu waliochaguliwa na Mungu, watu wa pekee, watu waliopewa upendeleo, watu walionunuliwa kwa damu ya Yesu, watu wenye upendo, watu waliotakaswa maishani mwao. Utakaso unakujaje? Ezekiel 20 fungu la 12
Ezekiel 20 fungu la 12 Linasema
anasemaje? Afrika bosi.
20:12 linasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Fungu la 20.
Fungu la 20 linasema zitakaseni sabato zangu,
Sawa. Zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Tulia. Kuna maelekezo, lazima uwe mtakatifu, sio wale unaowasalimu vipi mama pesa. Kwani duniani humu kuna mkamilifu? Sasa Zebedayo, nilitembelea familia moja. Yaani humu duniani kuna familia mzee ukiziambia kuomba, kumbe nimegundua watu ni watanashati kuvaa. Ukitaka kuwaambia waombe ile holy holy holy, hawawezi. Inapigwa tu mtakatifu mmoja, mengine anaanza kuandikwa tu maneno, yanaanza kuandikwa tu maneno. Nikaitembelea familia moja, kaambia mama, hebu tuletee ombi. Mama akajipinda kuomba, Mungu wetu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Hapo pale ni kama nimetulia, sijachanganyikiwa. Akaishiwa maneno tena, akageuza ubao. Mungu, najua dhambi zetu ni nyingi, ni kama mchanga wa bahari. Ilibidi nifungue macho. Swali la kwanza likanijia, hivi dhambi zikiwa mchanga wa bahari, sasa mchanga wa nini? Sio mchanga wa Bukombe, wa bahari ya Hindi. Ikiwa tu dhambi ya ukimwi imetikisa mataifa duniani, dhambi mchanga wa bahari utazibeba.
Mama nyamaza, umenichanganya. Na mzee mume wake naye akasema kweli uko sahihi basi. Kamwambia baba karibu kwenye maombi. Kumbe ni wale wale. Baba akaanza maombi. Baba yetu Mungu wa Ibrahimu, sawa. Akafika mahala akasema, Daudi alipochungulia akaona wote wameoza, hakuna wenye haki, hivyo hakuna mkamilifu, wote tumeoza. Kamwambia wewe danganya uliodanganya. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo namna gani? Wewe unayebaki unadanganya eti mchanga wa bahari. Sio mkweli. Mzee, umewahi kutembelea watu? Mzee, umeenda kusuluhisha watu nyumbani kwao? Ukimwambia mama omba sana, kwambia shemasi, kwani wewe ni mkamilifu mno? Watu wanaoenda mbinguni lazima wawe watu waliotakaswa kupitia kutunza Sabato. Baadhi ya watu walioandaliwa. Hebu tumuone Lazaro, Yohana 11 fungu la 43 na 44. Anasema hivi, unaweza ukasoma baba?
Yohana 11 fungu la ngapi?
Na 43 na 44.
Yohana 11:43 inasema, naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti,
Akalia kwa sauti,
akalia kwa sauti kuu,
akalia kwa sauti kuu, Lazaro Njoo huku nje.
Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Tulia baba. Nini maana yake? Wokovu wa mwanadamu yoyote yule, wokovu wa mwanadamu yoyote yule. Hebu wanadamu walio hapa, nyosha mkono wanadamu, acha walio katika mkia. Wokovu wa mwanadamu yoyote yule lazima ukubali kuandaliwa na wanadamu wengine. Unamuona yo Lazaro amekufa siku 4, ameoza. Biblia inasema kwamba alikuwa ameoza. Yesu alipofika, dada yake akasema, umekuja mwalimu? Ndio. Kosa moja umefanya, umechelewa, Lazaro ameoza. Unasikia mtu wa Njiro? Kuna watu wanapenda kujibutibuti sana watu kwenye wokovu wa wenzao. Tungemwacha tu huyo pasta huyo, sidhani amekuja tu kuoga. Huyo pasta si wachungaji mna kazi ngumu, huyo amekuja tu kuoga. Martha alijiweka weka kwenye wokovu wa kaka yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Mama, liondoweni nini? Vijana, liondoweni nini? Mkutano, liondoweni nini? Kwenda kwenye maisha ya mwanadamu yote yule kuna jiwe zito, jiwe la uzinzi, jiwe la uongo, jiwe la umalaya, jiwe la kiburi, jiwe la uchawi. Mwanadamu yoyote yule kwenye maisha yake lazima awe akaliwa na jiwe. Jiwe bila kuondolewa, Lazaro asingetoka. Mchana wa leo, mama, najaribu kukuona kwenye ndoa yako unalo jiwe zito. Kijana yule, kwenye ubinti wako, kwenye ndoa yako unalo jiwe. Mchana wa leo hujagundua jiwe la kukalia kwamba unaenda kwa waganga wa kienyeji kuboresha ndoa. Wanaume kila siku wanakula mikurungu, eti dawa ya kuondoa minyoo, kumbe unaboresha ndoa na haujagundua mtu akwambia kwamba umekaliwa na jiwe. Martha akakubali, akawa mpole, jiwe likaondolewa. Unajua nyakati hizo watu walikuwa wachimbe makaburi, walikuwa wanachonga kwenye miamba, chonga chonga, weka weka jiwe, Jiwe zito. Pia jiwe lilikuwa linawekwa hizi wasiingie, halafu harufu isitoke huku nje. Leo watu wewe unaalikwa kwenda kuchimba unasema huwezi. Kuna mama mmoja wale wa kisanii, kila msimu ukija, Pastor Magai, sijui na wewe wako kula watu, usinichague ushemasi. Mimi nikiona maiti moyo wangu huu unapanuka. Miaka miwili nikawa simchagui. Nikawa simchagui. Mungu yule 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 jana na leo si Asumani, akamuita bonge la mama matiti kilo kidogo. Sikiliza, kila uliye mgusa yuko tayari kwenda. Basi yeye alisema moyo umepanuka, hawezi kuona maiti. Nani akaona maiti ya mwenzake? Nenda toe pasi ukamalize. Mnaoalikwa kwenye misiba ya wenzenu mnajidai eti mioyo ilishapanuka. Mama, huwezi ukaenda kwenye msiba wa wenzako eti moyo ulishapanuka. Msinichague kuwa shemasi, nikiona maiti minyoo huwa inaunguruma. Kuna akina mama wanasiasa hata kadi hawana. Kila ukimwambia pasa, kazi nyingine ni peni ya ukarani naweza, ila ya ushemasi moyo ulishapanuka, nikiona maiti. Tukahangaika, nikalita kanisa, nikamwambia sikilizeni, Biblia inasemaje? Hatujui sawa, tuambie ndio mchungaji. Nikamwambia sawa, mara 70. Tukapiga magoti tukaomba, wakasema tuondoka. Tulizika jioni baada ya kikao kikubwa. Akina mama, kila msiba wetu tumejifungua, eti mtoto bado mdogo, damu bado inachuruzika. Sawa, jiwe likaondolewa. Lilipoondolewa, Biblia inasema Yesu akatazama juu, akaita Lazaro, Lazaro. Wanasikolojia wanasema hivi, kama Yesu angekosea asingetaja jina la Lazaro, dunia yote, nguvu aliyokuwa nayo Yesu, dunia yote ingeinuka juu waliokufa. Yesu akawa muungwana, akatumia tu jina la Lazaro. Lazaro alipoitwa, akainuka, akaja nje. Alikuwa amevikwa sanda, amefungwa mikono, amefungwa na miguu, ameviringishwa vizuri, akawekewa na leso hapa. Yesu akasema, mfungulieni sanda mikononi na miguuni. Wakamfungua. Pastor Maiga, walimfunga, walimfungua. Wokovu wa mtu ili ukamilike sio kuvaa kaunda suti, sio safari suti. Wokovu wa mtu ili ukamilike mpaka afunguliwe sanda. Watu wana sanda za kutosha kwenye ujana wao, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, wana sanda za kutosha. Ikitaka kuondolewa, yuko kwa balozi. Nimekuja balozi, karibu mama. Wewe babu unayecheka, ungejua wake zetu wao wanalala kwa balozi. Na balozi nawapongeza. Balozi akiona mama ambaye ni maji ya kunda ametulia, jamaa anasemaje? Mama usirudi, mume wako nimemwona na hasira, utachoma kisu, mtanisababisha kufungwa. Sawa baba, pumzika hapo mama, tutafanana serikali mnene. Saa 8 usiku jamaa anagonga mlango, gongo. Eleweka mama, hii kesi ni nzito mno. Ila neja. Sasa zamani mlijidai mmenuna, sasa mbona au mnayaelewa haya? Mbona ambao hawajui hawajacheka nini? Hebu nipungieni mkono, Bwana asifiwe. Ili wokovu wa mtu ukamilike, mpaka sanda ifunguliwe. Yesu akasema mfungulieni sanda. Wakamfungulia sanda. Akasema bado leso, wakamwondolea leso. Nataka nikwambie, ili wokovu wako ukamilike, mpaka leso iondolewe, jiwe liondolewe, sanda iondolewe. Sasa bila vitu hivyo kuondolewa, wewe ni mwanachama tu kama wanachama wengine. Kuna wanachama na wanachama walioko hai na wanachama wafu.
Ndio maana mwanachama mfu hatakiwi kupiga kura. Baadhi ya mwingine watu walioandaliwa, baadhi ya watu wengine walioandaliwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza, baadhi ya watu wengine walioandaliwa. Samueli wa kwanza 17.
Samueli wa kwanza sema,
Anasemaje baba?
Daudi akamwambia Sauli,
Akamwambiaje?
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake.
Sawa.
Nikampiga nikamuua. 36.
Sawa.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Tulia. Daudi ameandaliwa akiwa kijana mdogo, akawa anachunga kondoo. Biblia inasema simba alipokuja ndio alichukua kondoo, ndio yeye anatoka nje, kijana mdogo anaenda kumpokonya. Alipokuja simba akachukua kondoo. Vijana wakubwa wa Yesu wapo wamelala wanacheza karata. Kijana mdogo, jamani, kijana namna gani? Anatoka anaenda kupokonya. Simba naye ni mjeuri jamani, kawaida mnamjua simba. Simba wale tuliozaliwa nyakati ile tuliona tukiwa wadogo sana. Simba ana sifa moja, akiona mtu anakuja anatulia, anaweka mzoga, anaunguruma, anakwaruza chini, anakwaruza chini, linatimka vumbi nene. Dawa ya simba tuliona simba, unamkazia macho, unajikaza kisabuni. Simba akiona umejikaza, umemkazia macho, anakojoa huyo, anajikata. Ila simba akikwaruza chini akakuona unatetemeka, magoti yanasagana, mkojo unatiririka, anaacha windo la huyu, anakuja kwako. Sasa Biblia inasema Daudi alipoona ya kwamba anamfuata, anaacha kondoo, anamrukia Daudi. Nimekapongeza ka kijana kalichofanya hakashiki mkia, kanashika ndevu. Mama, tangu umeolewa hujajua mahala pa kumkamata mzee, hujajua mahala pa kumgugo. Ila ninyi akina mama mmetokea wapi? Simtaleta jamu, tulieni. Kijana mdogo akakamata ndevu. Sijui wanaume wa leo nao ni kama sijui wakoje. Nikianza kunyoa zote zinapanguliwa. Heshima ya mwanamume ni haya mazakazaka. Huyo baba mwenye ndevu za mdomoni, hiyo ndiyo heshima. Lakini leo mtu anapangua isha imekuwa ni pungeni mnaoenda pale kunyoa ndevu. Sikiliza, Daudi anashika ndevu. Vijana mnapoenda kukabiliana na maisha, angalia biashara yenye tija. Sio kubaki tunazunguka kipasa. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Ulimwengu wa leo ni wa ujasiriamali mdogo mdogo. Wakati ulimwengu unaenda kwenye ubepari, kila siku umebebelea ndizi tano, umeacha watoto wanalia wanaharisha, eti mjasiriamali mdogo mdogo, sio uzembe tu. Daudi kijana mdogo akajua mahala pa kukamata. Leo ambao uchumi umewachenga wanakamata mapaja, kijana anatikisa ndevu. Mama, tangu umeolewa hujajua mahala pa kumtikisa mume wako akupe 200,000. Kila siku unaamka unakunja mkono, tuachie angalau ya kusaidia mwanamke. Usiku kucha una mwanamume hujui pa kushika. Tunawatahadharisha vijana, maisha ya leo bila kujua mahala pa kushika.
Masikini hana faida kwenye jamii, kwenye ukoo, kwa mume wake. Utaka kufanya utafiti mzee, maana kutembelea miji yetu mzee, mahala ambapo mwanamume anakuta asubuhi viazi, mchana michembe, jioni magimbi, huwa anakula. Huyo akifungua tu viazi moja, njoni muondoe mavyakula yenu, kumbe anakula mahala anashiba.
Mama bila kujiongeza, kuku hana, kila kitu hana.
Ema, siku hizi baba wanaacha wanawake weupe.
Mwanamume anaenda kubana kwa limama la miaka 100 linamshibisha.
Kwani wanaume wana akili kwenye msosi? Tunaambia wakina mama jishughulisheni, mwanzishe mtaji, mtunze wanaume.
Hewa
kila siku ni cha kupewa. Wewe una mikono timamu na akili kila siku mpaka na nywele, hata 2000 wewe unapata kila siku cha kupewa. Ukienda kuoga jioni 29,
wakati pua ya wanaume imeumbwa ya manukato, mwanaume akinukiwa na ubani
utamwona nyumbani atakuwa anakusalimu tayari amehalalisha mara mbili.
Huyo wajinga ndio wa
Una shida kujishughulisha angalau tuunze mume wako. Mwanaume anaogea 29.
Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa, dunia inayoandaliwa na vijana wanaoandaliwa. Vijana wa karne ya 21 lazima tuwashapeni, tuwachonge, wanaenda kukabiliana na ulimwengu wa ujasiriamali wa biashara kubwa kubwa.
Ukiangalia pale dirishani, wale vijana wenye shati za kijani wale, waangalie wale pale. Ukienda benki leo zimejaa vijana wadogo wadogo miaka 22, 25. Vijana ni nafasi yenu, lakini mpaka msome. Huwezi ukaenda benki, huwezi kujua hata kufanya reconciliation. Ulijua tu ile hesabu ya kutoa 2 kutoa 2 4.
Ujue reconciliation, unapewa vocha, ni kitabu kikubwa.
Unaambiwa kama umesoma hesabu fanya reconciliation, unaanza hata grafu kuichora upate negative hujui. Naona hapo mchungaji amewalambisha Kiingereza. Ulimwengu tunakoenda, unaingia kazini, unakuwa kuomba kazi CRDB, lazima ujue kwa Kiingereza. Mnaposinzia msiwaangalie, niangalie ni mimi. Nani amekwambia ni kazi yangu mwalimu? Hivi wewe mwenyewe kwanza ulikuwa unasinzia, umeamka alafu unaangalia mwingine. Niangalie mimi. Bwana sifiwe. Sio ni siasa.
Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Ulimwengu wa leo, Goliath wa leo ni janga la umaskini. Goliath wa leo ni janga la magonjwa. Goliath wa leo ni janga la ujinga. Goliath wa leo ni janga la umaskini.
Kaona kama kako kwa binti yake Bukoba, kanapima pressure, kanazungukia Kanazi, kanaenda Musoma. Alisema simameni, simameni niwaombee. Simameni niwaombee.
Mbingu iliyoandaliwa na watu walioandaliwa, washindi wote, washindi wote wa maisha, washindi wote wa maisha, wao huwa ni majibu ya matatizo. Daudi alikuwa jibu kwa ajili ya maisha yake. Daudi alikuwa jibu kwa maisha yake, lakini wanaoshindwa wao ni sehemu ya matatizo. Kijana unayesikiliza, mama unayesikiliza, kwenye maisha yako nenda ukawe jibu la matatizo yako, usiende kuwa sehemu ya matatizo yako.
Mchana wa leo nahitaji kuomba, nahitaji kuomba, nahitaji kuomba. Mchana wa leo nahitaji kuomba. Wakati waimbaji wetu
Wanaimba, wakati waimbaji wetu wanaimba,
tunao watu walio tayari kwenda kubatizwa, wanafunzi pamoja na waliotoka nje ya kanisa, tunawaomba wapite mbele hapa, tunahitaji kuomba kwa ajili yao. Ni wote wanahitaji kwenda kubatizwa, tunawaomba wapite hapa mbele. Umetoka Maganzo, Ushirombo, uwe mwanafunzi, uwe wawili mmoja, tunahitaji kuomba kwa ajili yao. Karibuni waimbaji.
Wale wanaohitaji kubatizwa kwa ujasiri,
Asante vijana. Tembea tu muje hapa.
kuzaliwa upya.
Naweza kuja kusimama kujipanga watu wa Mungu. Simameni hapa mjipange.
Unahitaji kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo mchana mchana. Kama kuna mwingine,
Pandeni hapo juu tujipange. Asante mama.
kama kuna mwingine anasema kwamba na mimi pasa, wakati wanaapishwa na mimi niko tayari, tembea tu binti yangu, tembea kijana wangu.
Kama kuna mwingine unaweza kutembea. Unaweza kutembea. Unaweza kutembea kijana. Kama kuna binti yangu, wewe tembea tu kwa ujasiri.
Yerusalemu ni makao ya watakatifu, ya walioandaliwa. Wewe tembea uje, njoo hapa nikushike mkono, kijana wangu, binti yangu, wewe njoo.
Saidia mwenzako mahali alipo. Unaweza kumshika mkono, mshike mkono, mtie nguvu. Niletee hapa, nataka kumwombea.
Kuna mmoja namuona, kuna mmoja namsubiri, wewe tembea uje. Kuna mmoja namsubiri, kuna mmoja namsubiri, kuna mmoja namsubiri.
Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa.
Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Ninajua ya kwamba uko kwenye pambano kubwa. Muombe Mungu akusaidie.
Tembea uje hapa baba yangu. Tembea, mlete mwenzako kama unaweza. Sindikiza rafiki yako tu. Njoo rafiki yangu. Kama unaweza kumleta, mlete rafiki yangu. Mlete. Unaweza kumleta rafiki yako?
Kama kuna mmoja anasema, pasa, kabla haujaomba, naomba Mungu anisaidie, anitie nguvu, anisaidie.
Tembea uje hapa tuombe. Wito namba 2. Wanayosema tembea tu baba yangu, tembea tu baba.
Ninatamani nami niwepo,
Tembea tu baba yangu. Tembea tu baba yangu. Tembea kijana. Tembea kijana wangu.
ninatamani nawe uwepo,
Sogea wewe kijana.
Kama kuna mmoja,
Karibia kijana wangu.
sote tutajivunia kulikanyaga lango
Asante. Karibia kijana wangu.
kuna mmoja ananitesa bado, kuna mmoja ananitesa.
lile,
Roho wa Mungu ananiambia yuko mmoja ananitesa, tena ananitazama.
sote tutajivunia kulikanyaga lango lile.
Ninakuomba jipe moyo.
Ninatamani sote tuwepo, ninatamani sote tuwepo, sote tutajivunia kulikanyaga lango lile,
Yerusalemu tunahitaji tuwepo pale.
sote tutajivunia kulikanyaga lango lile.
Tembea tu mama. Tembea tu mama.
Kama kuna mwingine, kama kuna mwingine,
Usimtete Roho wa Mungu. Asante waimbaji, waweza kuteremka. Kama kuna mmoja unasikia Roho wa Mungu anazungumza nawe, unaweza kupita. Anazungumza nawe, tunahitaji kuomba. Pastor Magai, sogea hapa, tunahitaji kuomba, tuende kwa huduma. Bado kesho tuna nafasi, bado nafasi ya kutafakari. Tumia siku ya leo. Mbingu iliyoandaliwa kwa watu walioandaliwa. Tunawaandaa vijana kwenye ulimwengu wa utandawazi. Karne ya 21 wanaenda kukutana na changamoto mbalimbali. Lazima vijana tuandae, si kwa ajili ya maisha tu hapa duniani, kisha maisha ya uzima milele. Karibu hata kwa ajili ya ombi.
Basi na tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kundi hili la watu ambao wamechagua kuwa na sehemu katika makao ya washindi kule mbinguni.
Tangu sasa tunaomba malaika zako wenye nguvu, wenye uwezo wakawazingire na kuwalinda na kuwatunza. Lakini pia tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe ndani ya mioyo yao akiwaimarisha, akiwatia nguvu, lakini pia akiwafanya kuwa tayari kwa ajili ya ubatizo wa Roho pamoja na ubatizo wa maji. Kwa namna pekee tunaomba kwa ajili ya yeyote kati yetu ambaye huenda anatamani kupiga hatua lakini anasita ama anaogopa jambo lolote. Mtie nguvu ya kwamba hakuna aliyewahi kuyatoa maisha yake kwako ambaye ulimwacha, hakuna aliyekuchagua ambaye ulimtelekeza, bali ulimlinda, ulimtunza, ukambariki, ukamfanikisha katika maisha ya ulimwengu huu na kisha kumhakikishia uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Bariki mchungaji kwa neno zuri, neno hilo na likawe mbegu njema na baraka kwa kila mmoja wetu. Tupatie nafasi ya kushiriki wakati mwingine mzuri kama huu, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wanaisraeli walipofika jangwani walimlalamikia Musa, umetuleta hapa jangwani, hakuna chochote. Ni heri turudishe Misri ulikotutoa. Ni heri turudishe Misri ulikotutoa. Wanaisraeli waliyakataa maisha ya kule jangwani, hakuna chochote. Wanaisraeli waliyakataa maisha ya kule jangwani, hakuna chochote. Ni heri turudishe Misri ulikotutoa.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi ilikuwa ni Huduma Kuu na sasa tumefikia mwisho. Bwana kubariki. Karibu tena katika wakati mwingine.